Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya meza ya kisport ndani ya Steam TV katika Steam Sport. Kubwa zaidi ambalo limejiri ndani ya Steam Sport hapa ni kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria, mchezo ambao unataraji kuchezwa hivi punde tu katika nchi ya Algeria, katika uwanja ambao Dar es Salaam Young Africa wanaufahamu vyema sana. Msimu uliopita walicheza fainali dhidi ya USM Alger katika uwanja huo huo na waliweza kuondoka na ushindi wa goli moja ambalo halikutosha kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Na hii leo saa 4 usiku kwa majira ya Afrika Mashariki itakuwa inachezwa mchezo huo, lakini kwa majira ya Algeria itakuwa ni saa 2 usiku mchezo huo utachezwa, nasi tunasubiria kwenda kushuhudia mchezo huo. Basi Mwana Steam TV, Mwana Sport, katika meza ya kimichezo leo hii tunataka kwenda tukaangaze kidogo kwa uchache mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa. Je, tunataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani? Na je, Dar es Salaam Young Africa wana advantage kiasi gani kwenye kupata matokeo katika mchezo huu ambao unataraji kwenda kuchezwa hivi punde? Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zinajiri na uchambuzi wa soka ndani ya Steam TV. Karibu katika meza ya uchambuzi, utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kiukweli hii mechi tumeshaizungumzia, lakini kuna mambo machache ambayo tunahitaji kwenda kuyatazama, na watu wengi wameona wakiipa nafasi Dar es Salaam Young Africa kuweza kufanya vyema kulingana na takwimu na taarifa za kwenye makaratasi zinambeba Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hii ya leo. Na hapa tunataka kwenda tukaangalie takwimu tu fupi ambazo zipo baina ya timu hizi mbili. Ukiangalia kwa upande wa Belouizdad ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu pamoja na Yanga ambaye ndiyo mgeni wa mchezo huu. Ukiangalia kwa haraka haraka michezo ambayo ameicheza mpaka sasa, Belouizdad amecheza michezo 11, lakini Yanga amecheza michezo 13. Ukiangalia michezo ambayo Belouizdad ameshinda ni michezo 6 na Yanga ameshinda michezo 12. Na ukiangalia michezo ambayo amepoteza, Belouizdad amepoteza michezo 4, na ukiangalia kwa upande wa Yanga amepoteza mchezo mmoja. Na ukija kuangalia kwa upande wa kupata sare, Belouizdad amepata sare moja, lakini Dar es Salaam Young Africa bado hajapata sare mpaka hivi sasa. Na ukija kuangalia kwenye upande wa magoli ya kufunga, Belouizdad amefunga magoli 15, lakini upande wa Dar es Salaam Young Africa jumla ya magoli aliyofunga magoli 36. Na ukiangalia kuhusu kufungwa kwa magoli, Dar es Salaam Young Africa amefungwa magoli machache, kwa maana kwamba ameruhusu magoli 6 tu, na wakati upande wa CR Belouizdad ameruhusu magoli 15. Sasa katika mechi hizi ukija ukizidadavua, kwa maana ya kwamba ukija kuweka katika mechi za ligi kuu mpaka sasa, Dar es Salaam Young Africa yeye amecheza michezo 9, nafikiri tuna kumbukumbu hiyo, na upande wa CR Belouizdad yeye amecheza michezo 6. Na katika michezo ambayo ameicheza Dar es Salaam Young Africa, katika michezo 9 ameshinda michezo 8, wakati CR Belouizdad ameshinda michezo 4 ndani ya michezo 6 ambayo ameicheza. Na Dar es Salaam Young Africa amepoteza mchezo mmoja katika michezo 9 aliyocheza, lakini CR Belouizdad amepoteza michezo miwili katika michezo 6 aliyoicheza. Na magoli ambayo amefunga kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa amefunga magoli 26, wakati CR Belouizdad akiwa amefunga magoli 9. Na magoli ya kufungwa Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa ameruhusu magoli 5, kadhalika pia na upande wa Belouizdad ameruhusu magoli 5. Kwa nafasi katika msimamo wa ligi, Dar es Salaam Young Africa anaongoza, ni nafasi ya kwanza, wakati CR Belouizdad anashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwa takwimu hizi chache ambazo ukiziangalia unakuja kuona katika kiwango cha ufanisi Dar es Salaam Young Africa ukiangalia kwa mechi zote ana karibu kiwango cha ufanisi karibu asilimia 80 na 83. Ambapo ukija kuangalia kwa upande wa kiwango cha ufanisi Upande wa Belouizdad anakuwa azidi 65%, anakuwa chini ya 65%. Kwa kiwango hiko unaona kabisa kwamba Yanga anapewa nafasi kulingana na takwimu hizo ambazo nimeweza kuzitoa. Na ukiangalia hawa CR Belouizdad, mifumo ambayo wanaitegemea zaidi ya kuweza kuitumia, huwa wanapenda sana kutumia 4-3-4 wakati wakiwa wanacheza, wanapanda juu sana, lengo lao waweze kupresi, wanafanya high pressing kwa ajili ya kuweza kupata magoli ya mapema, na magoli yao mengi wamefungwa wakiwa wanapigwa counter attack, kwa sababu huchelewa kurejea kwenye umbo lao la ulinzi la 4-4-2 wakipokwa mpira. Kwa hii pia ni sehemu ambayo technical bench ya upande wa Dar es Salaam Young Africa naamini watakuwa wameiona, na kwa kuwa toka juzi tulikuwa tunaona technical bench ikiwa inafuatilia mikanda ya video ya timu hii pinzani, lakini pia na mimi nikaona Mwana Steam TV ni kusogezee hiko ambacho tumejaribu kuifuatilia timu hii na kuweza kuona katika eneo kama hilo kuna udhaifu wa staili kama hiyo. Na mashambulizi yao 80% ya Belouizdad hupitia upande wa kulia kwa winga wao tegemeo ambaye ni Benizaza ambaye ana magoli 11, na 55% ya magoli humtegemea mshambuliaji wao namba 9 ambaye anaitwa Lionel Wamba mwenye miaka 21. Kwa hiyo nafikiri hapo utakuwa umejaribu kuona namna gani kwamba watu tumeweza kuwafuatilia. Huyu Lionel Wamba huyu ni wa kumwangalia zaidi, ni raia wa Cameroon na ambaye aliweza kufunga hat-trick katika mchezo wa mwisho kwenda kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo huu ni sehemu ya kuweza kumwangalia. Kwa hiyo upande wa Dar es Salaam Young Africa, upande wa Yao Kouassi, amini upande wa Joyce Lomalisa Mutambala aweze kuwa makini zaidi na huyu mchezaji wao ambayo anategemewa zaidi kupitia upande wa pembeni, upande wa kulia, kwa maana ya kwamba ni upande wa kushoto mwa Dar es Salaam Young Africa. Na kumekuwa na mapungufu kwa upande wa Joyce Lomalisa Mutambala katika ile kugain momentum katika dakika za mwanzoni. Amekuwa ni mtu ambaye ukimfanyia pressing anakuwa rahisi zaidi kuweza kutingishika paka pale ambapo gari linapokuwa limewaka. Kwa hiyo inatakiwa kwa mechi kama hii ya leo awe makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho na awe tayari katika damu kuchemka kuanzia hatua ya kwanza ya mchezo, kwa sababu hawa CR Belouizdad ni wachezaji ambao huwa wanapenda zaidi kupress mapema na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hata Joyce Lomalisa Mutambala aingie akiwa anafahamu kabisa kwamba hawa watu watahitaji kupress mapema na kuweza kupata matokeo, na ili aweze kuzuia hilo inatakiwa awe compact kuanzia dakika ya kwanza ambapo mpira unaanza. Kwa ubora huo na mapungufu hayo, Belouizdad wanacheza mpira wa kasi, hawa ni one touch, wanatembea katika space, hawapendi kugongana, sio watu wa kupenda sana kutumia nguvu, ila ni wadhaifu zaidi katika mipira ya cross. Yani hiyo ndo wadhaifu zaidi, ambapo sasa hapa kwa Dar es Salaam Young Africa tunategemea kupata faida kutoka kwa Yao Kouassi pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala katika eneo hilo la cross, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa tumeona hata mechi ya Simba na Yanga ambapo goli anafunga Kennedy Musonda, tuliona pasi ya cross kutoka kwa Yao Kouassi, lakini pia hata goli la kushindilia kuqualify kwenda hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, goli lilofungwa na Clement Mzize ni cross iliyotoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo kwa mipira kama hiyo basi tukiweza kuwawini inawezekana kabisa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo, na wachezaji wa kuchungwa zaidi ndio hao ambao nimeweza kuwataja, Benizaza pamoja na huyu Wamba. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kuchungwa zaidi kwa upande wa safu ya ulinzi wa Dar es Salaam Young Africa. Na pia tuombe Mungu, na pia naomba benchi la ufundi liweze kumuencourage zaidi na kuweza kumuongezea mbinu za kuweza kukabiliana na zile high temptation ambazo zinamuendesha sana Khalid Aucho ambaye pia amekuwa ni muhimili katika timu katika kufanya defensive. Kwa hiyo tunaomba asiweze kupanic, acheze katika nafasi yake, asiwe mtu wa hasira za haraka, kwa sababu Waarabu wanapokuwa kwao wanakuwa na vitu vingi zaidi, ambapo akifanya hasira huenda akaigharimu timu kwa sababu ana home advantage huyu CR Belouizdad. Lakini all in all tunawatakia kila laheri Yanga waweze kushinda mchezo huu na kuweza kujiandikia alama Nzuri za kuweza kutetea ile nafasi ambayo waliandika msimu uliopita katika kombe la shirikisho kuweza kufika fainali, basi waweze kuvuka hatua hii na kuweza kwenda hatua ya robo fainali. Lakini kampeni huanzia katika mechi za makundi, na hiyo ndo mechi ya kwanza ambayo inaweza kuandikia nafasi ya kuweza kusonga mbele zaidi. Basi yote katika yote, ningeomba tuweze kuishia hapo, tusubiri muda wa mchezo ukifika. Baada ya mchezo tukutane tena hapa kwa ajili ya kwenda kujadili kile ambacho kimetokea. Naamini ya kuwa tutakwenda kujadili Yanga ikiwa imepata ushindi au ikiwa imepata matokeo mazuri katika uwanja wa ugenini. Lakini kwa yote katika yote tutakuja kuzungumza swala la mpira kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Pia kikubwa zaidi ni kuombe usiache kusubscribe, mpenzi mtazamaji wa Steam TV, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Karibu sana ndani ya Steam TV. Ulikuwa nami Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, katika meza ya uhariri Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa